Katika kipindi chetu cha wakati huu. Uko mubarikiwa wewe ambaye tena umejitolea kusikiliza. Mungu anakupenda, Mungu ananipenda pia, na ndiyo maana tumejaliwa kuwa wazima. Tumsihi Mungu tena atushiriki katika kipindi chetu hiki cha neno la uzima, neno pekee ambalo tukilisikia linaburudisha mioyo yetu, linatusahisha na kuturudisha kwenye njia ya uzima. Tumsihi Mungu atushiriki katika yote. Mungu Baba yetu,
Nanga te epai na yo, nakopesa na nani?
ubarikiwe kwa siku ya leo kutujalia neema kuwa wazima.
Soki napesi bomoi na nga te epai na yo, nakopesa na nani?
Bila shaka hakuna Mungu mwingine na hata kuwepo. Mungu pekee aitwaye Yesu Kristo, njia ya uzima wa milele ni wewe.
A Yesu e, a Yesu e,
Tumeneemika kuwa hai tena kwa uwezo wako, na uhai wetu hauishii hapa.
a Yesu e,
Tunaelekea katika uzima wa milele usio na mwisho.
Nkolo na nga.
Mungu asante.
Soki okangoli te Nzambe,
Nihurumie na unitakase tena na kuruhusu nikutukuze mwanzo hadi mwisho utawale.
nani mosusu? Soki okangoli te Nzambe na nga, nani mosusu?
Ni nini inaweza kukataa sauti yako isipate nafasi, Mungu? Kama vile uishivyo na mbingu zilivyo tukufu na takatifu, inahitaji mamlaka ya Roho Mtakatifu na utawala wako kuonekana mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Bobele yo Papa, bobele yo Papa, Nkolo na nga.
Bwana wangu Yesu, Mungu mkuu, mtawala juu ya mbingu na nchi, chukua nafasi ya kwanza, wewe pekee utawale kama Alfa Omega, umalize na sisi pia katika hali za kufasiria neno hili. Mungu Emmanuel, tawala, uwe pamoja na mimi na pamoja na wasikilizaji wote.
Yesu
Wowote wale ambao bado wanapingana na neno Mungu leo wakutana na neema ya uzima katika Yesu.
Yesu,
Wako wengine kuliko wasikilize, wanachukua muda wa kugairi, lakini nawaombea nao pia wape furaha ya kusikiliza kile ambacho kinaweza kuwasaidia. Maana hali hii ya ulimwengu huu hatujue tunaelekea wapi, bali wewe wajua. Tunaomba mwisho mzuri kuliko mwanzo katika Kristo Yesu Mwokozi na Mungu wetu. Roho Mtakatifu, ninakusihi utawale, ujitukuze na kudhihirika kama Mungu. Kwa heshima na sifa za Yesu tunaomba, amen. Mwana wa Mungu, ninakushukuru sana na ninajua leo uko mubarikiwa pamoja na mimi, ikiwa tumejaliwa kusikiliza neno la Mungu. Mimi na wewe tunasikiliza, maana tutaenda sote kuuliza maandiko yanasemaje, maandiko yananiambia nini, na wewe pia maandiko yanakuambia nini. Tulikuwa na mafundisho mazuri, ninayaita mazuri kwa kuwa mimi yalinibariki. Sijue na wewe pia uliyasikilia na uliyachukuliaje, ila kwangu mimi nilibarikiwa. Nilibarikiwa nilipoambiwa niondoe jiwe, jiwe lile ambalo linaweza kuzuia nisifikie mafanikio yangu, jiwe la dhambi, jiwe la vifungo vya familia, jiwe la mikosi, jiwe la laana, jiwe la moyo mgumu. Unaposikia neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usifanye moyo wako kuwa moyo wa jiwe, bali ujilainishe. Kama una moyo wa jiwe, Mungu akupe neema leo upokee moyo wa nyama, moyo uliopondeka, moyo mkunjufu, nawe utabarikiwa. Nakushukuru sana kwa sababu kipindi hiki hakitakupita. Kama ulisikia habari za ondoa jiwe, ishara zitafuatana na waaminio. Ukiwa mbishi, ukiwa mgomvi, ukiwa mguruguru wa kiroho, wengine watakuwa wanabarikiwa, wewe hautafikiwa. Watu wa Betania walimsubiri Yesu kwa siku 4, walizika, lakini walipomsikia kwamba amejitokeza, dada yake Martha alienda kuanguka mbele yake kutaka kumshutumu, kumlaumu, lakini Yesu alimtia moyo akamwambia, nilikwambia wewe ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Yesu aliwaambia neno, mlimuweka wapi? Na wewe usipogundua mahali unahatarikia au kifungo chako kiko wapi, mpendwa, utabakia ule ule. Wakaonesha Yesu ni hapa. Okay, akawaambia ondoweni jiwe. Wakasema anaanza kunuka. Yesu aliwaambia, niliwaambia leo ndio siku mtaona utukufu wa Mungu mkiamini. Na wewe mpendwa, kuna hatua ambayo inahitajika ufanye na kuna hatua ya Mungu. Iko kazi ya Mungu maishani mwako, lakini na wewe pia una hatua, kwa kuwa ni wewe kiumbe pekee uliumbwa na akili. Na hiyo akili ni pumzi ya Mungu ndani yako. Ukiichezea basi usiwaze kuna kile Mungu ataweza kukufanyia. Kuna majukumu yako na kuna ya Mungu.
Hakuna kijana mwanaume ambaye anaweza kusema duniani tangu dunia ilianza eti Mungu akamletea mwanamke nyumbani. Unafanya hatua ya kutongoza, ndipo Mungu anakusindikiza ukimshirikisha. Lakini Mungu hakuamulia eti ninasema leo uchukue. Wakati unaamua ndipo Mungu anakusindikiza. Maisha ya kiroho pia, wakati unachoka matatizo, unachoka hali uliyo nayo ya miaka, ndipo Mungu anakusikilia huruma. Kulalamika, kulia na kunungunika kwa wana wa Israeli katika nchi ya Misri ilifanya Mungu anasikia kelele zao na kuinua Nabii Musa ambaye alimwambia, ninakufanya Mungu mbele ya hili taifa. Nimesikia watu wangu wamelia. Wakati walitambua magumu yao, ndipo Mungu aliwasaidia. Na wewe wakati utatambua kwamba lipo jiwe linakuzuia, ndipo Mungu atakuwezesha. Na lile jiwe yawezekana linabidi wewe uliondoe, ufufuo ni wa Mungu. Amen. Nilimalizia kwa kusema Kristo alipofufuka hakuna aliyemuondolea jiwe, ni yeye kajiondolea jiwe, maana yeye aliambia watu wa Betania waondoe jiwe lao. Lakini yeye kama Mungu kaondoa tetemeko ya utukufu wa mbinguni ilikuja ikaviringita. Maria Magdala na Salome, hawa mama walienda kumuona Yesu, lakini wakijiuliza ni nani atatuondolea jiwe? Jiwe tayari limeondolewa, limeviringitwa tayari, haliviringitwa lakini limerushwa kabisa na malaika akimeremeta kama umeme amekaa juu yake. Na wewe kilichokisumbua ukae juu yake, ikiwa wewe unamaliza vizuri pamoja na Mungu. Amen. Tulimalizia hapo na ninajua ulipokea sehemu yako na visingiti, mawe au jiwe linalokusumbua. Yesu Kristo mwamba wa uzima amesimama mahali penye palikuwa miamba za mikosi, za laana, za bala, za maneno mabaya, usemi mubaya, maneno mazito waliosema juu yako. Yesu amesimama imara kukushindia. Yeye ndiye mwamba wa ushindi, maana miamba zote zilipasuka, kukasimama mwamba imara, mwamba wa uzima, Yesu Kristo. Na jiwe lile, kila mjenzi halisi ambaye anataka ajenge kabisa vizuri, ajenge juu ya Yesu, mwamba ulio hai. Amen. Mawe mengine ondoa, usimike jiwe la uzima. Ubarikiwe. Ninataka tuongee leo, neno linasema alama. Inaweza kuwa moja na ile moja itazaa zingine. Alama za kukomaa. Alama za kukomaa. Niongeze alama za kukomaa kiroho, alama za kukomaa ndani ya Mungu. Amen. Maana tulipompokea Mungu, tunapompokea Kristo, tunapitia hatua ya kwanza inayoitwa kuzaliwa mara ya pili. Amen. Na kuzaliwa mara ya pili hii siyo huduma. Kuzaliwa mara ya pili hii siyo elimu, siyo pesa. Kuzaliwa mara ya pili hii siyo kuwa mwanafilosofa eti mwanafalsafa mkubwa. Kuzaliwa mara ya pili ni hatua ya imani kwa neno la Mungu, kuzaliwa na Mungu pekee, kuzaliwa kwa Roho Mtakatifu. Huyu Roho ndiye anakufanya unakuwa mtu mpya, unapokea moyo mpya, moyo wa kale, moyo wa utu, moyo wa mila, moyo wa asili, moyo wa utamaduni na unapondeka, unapokea moyo wa uzima wa Mungu na kubadilika kuitwa kiumbe kipya, na wanaokuzunguka wanashuhudia kweli huyu mtu ni mtu mpya. Mtu anapopitia hatua sasa ya kuzaliwa mara ya pili, ndipo anaitwa mwana wa Mungu. Amen. Kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ya kwanza na mstari wa 12, neno la Mungu linasema, kwa wote waliompokea aliwapa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Wote waliopokea nuru, wote waliokuwa katika giza, nuru ikawaangazia. Hatua ya kwanza walioipokea ni kuona mwanga wa Injili. Amen. Kila mwenye hajazaliwa mara ya pili iko katika giza, kwa mujibu wa kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ya 4 mstari wa 4. Shetani amepofusha akili za walio wengi ili wasione mwanga wa Injili. Amen. Shetani amepofusha akili zao wasione mwanga wa Injili. Lakini kwa wote waliopokea nuru, huyu nuru ndiye neno la uzima. Huyu nuru ndiye neno aliyevaa mwili akaitwa Yesu Kristo. Na huyu Yesu ambaye ni nuru ya ulimwengu, nuru yangu, nuru yako. Kwa wote waliompokea walipokea neema ya hatua ya kwanza, wakazaliwa. Na Yesu alipoongea na Nikodemu, huyu Nikodemu mwanasheria ambaye alijua kabisa kwamba yeye anajua, na watu wengi wako leo wanadhani kwamba wanajua, lakini ni wajinga kiroho. Wako wengi. Nikodemu akapata neema akasema, mimi nitaenda usiku, sitaenda mchana. Nikienda mchana wataniona. Pata basi neema ufanye hatua katika giza ukiwa mwenyewe, sababu uokovu ni wa kipekee. Nikodemu akaenda akamuuliza Yesu, ninaweza kufanya nini mwalimu na mimi niingie mbingu? Yesu akamwambia, amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa Baba. Injili ya Yohana 3:3. Amini nakwambia mtumishi, amini nakwambia mwana wa Mungu, Mkristo, kama hautazaliwa mara ya pili, jina Mkristo halitakufanya wewe uingie. Jina lile halifungue mbingu. Na mimi niko Mkristo, na mimi niko katika chama cha Wakristo wanaoita jina la Yesu Kristo, lakini sio wote ambao wanaitwa Wakristo chama jina Wakristo kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume 11:26. Hapo Antiokia wanafunzi waliitwa mara ya kwanza Wakristo. Lakini Paulo katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya 5:24 anasema walio wa Kristo. Hapana wa Kristo huku Christians, lakini hapa wanaita Christs, those who belong to, those who are born again belong to Christ. They are called not Christians, but they are called Christs. Wanaitwa wa Kristo wa hizo maneno haziungwi. Hii inayoungwa ni neno chama, lakini hii inayotofautishwa ambaye ni wa Kristo, ambaye amezaliwa mara ya pili, amezika utu wa kale, amezaliwa upya kwa mujibu wa kitabu cha Warumi sura yake ya 6 mstari wa 4 kwamba inabidi tutembee katika upya wa maisha na kuzika utu wa kale, tufufuke katika hali ya uzima mpya ndani ya Kristo. Amen. Ninaongelea alama ya kukomaa kiroho. Utakomaa kama ulizaliwa. Kama haukuzaliwa, you can't be born again unless, no, you can't grow up if or as long as you haven't been born again. No. The first step is to be born again before growing up spiritually. Amen. Inabidi kwanza uzaliwe mara ya pili kusudi utarajie kukomaa mara ya pili. Yawezekana ulizaliwa mara ya kwanza ukaota na ndevu, ukaota na nywele zikageuka, ukapata shahada, lakini ungali ule ule, unakomaa na unakomalia kufa ganzi kiroho, unapotea. Na wako wengi waliozaliwa na mama wanakomaa, wanasubiri kufa milele, yani kupotea machoni pa Mungu. Lakini hatua ya pili inabidi tena tuzaliwe. Unapozaliwa unafanyika mtu mpya. Nikodemo akaambiwa, amini nakwambia, mtu asipozaliwa, you have to experience a rebirth. As long as you don't experience a rebirth, you are still an old person. Okay. Kuzaliwa unapozaliwa, mtu anapozaliwa ana matarajio ya ukomavu, hatua ya kusogea mbele. Hakuna mzazi anaweza kumzaa mtoto afurahie yule mtoto abaki yule yule milele. No, au maisha yake yote. Inabidi hatua ya kukomaa.
Na mtu anapokomaa inabidi apitie hii alama ambayo nitakwambia, alama ya muhimu sana, na kama haujaipitia mpendwa, jiangalie. Tusome kitabu cha Waebrania 11 mstari wake wa 25. Hapo ndipo ninaomba mimi na wewe tuongee hili jambo, tuone na tusikilize neno la Mungu linatuambiaje. Waebrania 11:20 na nisome 24, 25. Neno la Mungu linasema hivi: c'est par la foi que Moïse est devenu grand, refusa d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Niweke mkato pale. Ni kwa imani. Kwa imani. Ni kusema nini? Imani ni kitu cha muhimu kwanza ambacho kinakusaidia wewe uexperience rebirth. Imani. Kwa imani ya Musa. Musa huyu ni mwana wa Amramu. Musa alizaliwa na Amramu. Alizaliwa yeye, dada yake Miriamu na kaka yake Haruni. Wakati walianza kusumbua na kutesa wana wa Israeli, walichukua hatua waanze uwa na watoto wa kiume. Musa kwa imani wazazi wake wakaenda mficha mtoto mzuri mno. Waliona kwamba huyu mtoto tuna imani kwamba tukimficha atapona. Amen. Tukumbuke kwamba Yesu naye alienda mafichoni. Huyu Musa ni kivuli ya Kristo. Sio yeye Kristo, lakini ni kivuli. Na ndio maana watu walichanganyikiwa kati ya Musa na Yesu Kristo. Tufuate nani? Tufuate Musa aliyepewa sheria ya kuandaa neema, au tufuate huyu mwenye neema ambaye sasa amekuja kueleza Musa alistende kwa jina gani? Amen. Kwa imani Musa alipokomaa akasema, hapana, mimi ninakataa, siko mtoto mwanamke, babangu Amramu yuko hai. Mimi ninakataa kuwa mtoto wa Farao, baba yangu ni Myahudi. Naenda kwetu Gosheni, natoka hapa ufalme ikulu, naacha ikulu, naenda kwa watumwa ndugu zangu wa damu, ndugu zangu wanaochukua mzigo wa neema, ndugu zangu wanaochukua mzigo wa wokovu na uzima wa milele. Ninaacha. Akawaambia mimi siko tena wenu, nilikomalia hapa, lakini ninajua kwetu ni Gosheni. Musa kwa imani, na wewe kwa imani, kwa jina la Yesu kataa utumwa. Kwa imani kataa kufunikwa macho, kataa kuzubalishwa, kataa kuwa exploiter maisha yako yote, kataa, sababu unakomaa. Non, c'est par la foi que Moïse est devenu grand. Ninaongelea kukomaa. Kwa imani Musa alipokomaa akakataa kuitwa mwana wa binti Farao. Na wewe kwa imani kataa kuitwa mtumwa wa dhambi. Uwe mtumwa wa Kristo, mtumwa wa ufalme wa milele kuliko kuitwa mtumwa wa dhambi. Amen. Kubali ukunjwe na Yesu kuliko ukunjwe na dhambi. Uwe mtumwa wa pombe, mtumwa wa ulevi, mtumwa wa uzinifu, mtumwa wa uongo, mtumwa wa uchawi, mtumwa wa kusengenya, mtumwa wa mauaji, mtumwa wa tamaa, mtumwa wa mambo mengi ya machafuko, wa ulafi na ugomvi na mambo mengine yanakufunga. Musa kwa imani alipokomaa akasema, mimi ninakataa utumwa wa dhambi, bora niwe mtumwa wa roho, no wa kiroho ndani ya Bwana, au mtumwa kiroho kwa kutarajia mema ndani ya Yesu Mungu wangu.
Musa alipokomaa alikataa. Nasoma mstari 25. Aimant mieux être maltraité avec le peuple de Dieu que d'avoir pour un temps la jouissance du péché. Akafurahia kuteseka kwa muda. Amekomaa miaka 40 yote, karanta yake anaona hapana, sitabaki hapa, ninakuwa baba mzima. Huyu ninajua haiko njo mzazi wangu. Sasa katika hali nafasiria vizuri kiroho ujumbe huu, sitabaki hapa tena. Kwa imani, hapana kwa ujanja. Enendeni kwa roho, maana hamtatimiza tamaa za mwili. Hapana kwenda kwa macho, kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani, naye akisitasita, moyo wa Mungu haupendezwe naye. Kama utaenda hii maneno inakuletea kimwili, utapotoka. Lakini tembea kwa imani ufikie mzigo wako wa neema. Kwa imani Musa akasema, sitaitwa tena mtoto wa binti Farao, ninaamua niteseke kwa muda kuliko ni ile raha ya dhambi ya muda. Niteseke ili niwe na matarajio mema. Mateso mengi yanaweza kuja maisha yako ikiwa wewe ni mwaminifu, lakini mateso ya mwenye haki ni mengi, ila Bwana humuponya. Na ujue kwamba yale mateso ni ya muda, because there is a future glory for you, na utukufu ule umekusubiri ukiutumikia. Amen. Kitabu cha Warumi sura yake ya 8 mstari wa 18. Paulo naye anasema nini? Huyu mtu wa sheria Musa kwa imani alijiponya akaamua. Huyu Paulo mwana neema anasema hivi, Warumi 8:18, j'estime que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui me sera révélée, qui sera révélée pour nous. Ananukulu Musa. Kwa imani Musa aliamua kwamba ateseke kwa muda na ndugu zake kuliko abaki akila raha ya dhambi. Na hapa Paulo anasema ninajua ya kwamba mateso ya sasa sitayalinganisha na utukufu ujao uliofunuliwa kwangu. Mateso ya muda isikuachishe ufalme wa milele. Naongea habari za hatua ya kukomaa. Naenda na neno kubwa Musa. Kwa imani Musa alikataa kuitwa mwana wa binti Farao alipokomaa. Nini ilionyesha kama Musa amekomaa? Hatua ya kwanza ni kuwa na mamlaka ya kuamua. Amen. La capacité, avoir l'aptitude de décider ou de faire une vraie décision. Hatua ya kwanza. Njoo utasikia mtu anaweza kuambia, jamani, usinitrete tena kama mtoto, nimekuwa mtu mzima. Na mimi naweza kuchukua maamuzi yangu. Naweza kutaka au nisitake, ni haki yangu. Musa imani yake ikamsukuma. Imani ni uhakika wa mambo tusiyoyajua. Ni mambo tusiyoyajua. Imani haitembei na macho. Imani inatembea na roho. Mtu wa ndani ndiye anakutia ujasiri uchukue uamuzi. Ni kama sauti ya kuepuka oga. Ujasiri wa Musa haikutokana na kuwa alizaliwa alikomalia kwa Farao, lakini ni kwa kuwa alipewa imani thabiti ndani yake. Imani ikamwambia, haupaswi tena bakia hapa Musa, unakuwa mtu mzima. Imani ikamuumbia matumaini. Imani ikazaa matumaini. Ikamwambia hivi, wewe kataa nani raha ya muda ili uwe na matarajio ya ufalme kule mbele.
Huyu Farao unayemuona hivi iko na kuzubalisha na tuvyakula tudogo tudogo, yaja wakati atakupigia magoti. Yaja wakati Farao atakiri kwamba wewe ndiwe una Mungu mkuu katika Misri. Yaja wakati ikamumbia ujasiri wa imani, ikamumbia matumaini kwamba kule mbele kuna raha isiyoisha. Imani ikamumbia matumaini kwamba yuko Mwokozi Yesu Kristo Masia. Amen. Huyu Musa ukiangalia hii verse iko prophetic. Ni kusema alikubali kuteseka kwa ajili ya Kristo, lakini wakati ule Kristo alikuwa hajazaliwa. Amen. Lakini mwandishi hapa anafunua, ni kama anaunganisha wakati wa Musa na wakati wa Agano Jipya kwamba Musa alikubali ateseke ili ampate Yesu Kristo, sababu Mungu aliyemshurutisha ndiye Yesu Kristo kwa wakati huo wa agano, wakati wetu wa Agano Jipya. Maana yeye ndiye ambaye yuko, ndiye amejifunua kwamba mimi ndimi Bwana. Amen. Kwa imani, ukisoma hiyo versi vizuri, unashuka pale chini, utaona jinsi gani ujasiri wake ukamwambia hivi, regarda l'opprobre comme une richesse plus grande que les trésors de l'Égypte. Je reprends. Regarda l'opprobre de Christ comme une richesse plus grande que les trésors de l'Égypte. Akaona mateso yake kwa ajili ya Kristo. Wewe uangalie versi, c'est un verset prophétique du passé. Unabii uliopita, lakini ni unabii unajisasa. Musa akaangalia mateso, aibu ataipata kwa ajili ya Kristo, inamwandalia utukufu ujao kuliko ale raha ya muda ambayo ni hazina ya Misri ya kuangamia kwa siku chache, ubatili wa Misri. Akaona yeye Kristo, maana yake alianza ona Kristo na utukufu wake. Haleluya! Ye Musa akaanza ishi maisha mapya, akaamua yuko Mwokozi, nitamfuata. Amen. Basi hapo umeelewa. Neno la tatu pale, imani ya Musa ilimumbia matumaini. Kwenye utaona pale Warumi 8:18, mateso ya sasa. Na hii vesi inahusu Musa, na aliona mateso ya sasa sitayalinganisha na utukufu. Mateso ya sasa sitayalinganisha na mateso ya muda nitapata kwa ajili ya Kristo ili nipokee utukufu wa milele. Neno la tatu alipata upendo, huruma. Heri wenye moyo wa huruma, maana nao watarehemiwa. Mimi niko nakula raha, mimi ninashangilia hivi, mimi mbona ni kama nimezubalishwa? Ndugu zangu mbona wako watumwa? Upendo. Ukisoma kitabu cha Wakorinto, barua ya pili ya Paulo kwa Wakorinto, sura yake ya 13 na mstari huo wa 14, neno la Mungu linasema, ufunuo mwingine pale, hiyo verse inajileta kichwani, twende tuitafute inasemaje. Hivi vitu viliungana na habari za hali ya Musa. Mafundisho yanakuwa deep. Hivi vitu viliungana na hali ya Musa. Imani, kwa imani ya Musa, matumaini ya uzima ikaja kwake. Tumaini ni kitu haujafikia, lakini uko unakiona, kinakumbia uvumilivu na hatua ya kuendelea mbele. Sasa tuangalie 13, 14. 14 inasema hivi. Tunausoma huo mstari kwa jina la Yesu. Hapa nasema Wakorinto wa pili, Wakorinto wa kwanza, twende na Wakorinto wa kwanza 13:14. No, niende 13 tafadhali. Wakorinto wa kwanza 13:13.
Maversio zinachana hapa ni 13 Louis Segond ni 13:13. Kwa wengine wa na Kiswahili unaweza ipata 14 yake, lakini twende hapa kwa imani. Na imani ya Musa inamumbia matumaini, na hapa alisukuma na moyo wa upendo. Maintenant donc ces trois choses demeurent. La foi. La foi de Moïse a sauvé tout le peuple. L'espérance qui est née en lui, cette espérance l'a poussé, ilimsukuma, this hope pushed him to redeem, to save, to rescue those who were in danger. Kusimama na ujasiri, upendo, upendo usiri wa ubaya. Musa hakujali kama ndugu zake walikuwa wanakuja kumtembelea, kumwangalia, wajomba na washangazi, kama baba yake Amramu alikuja kumwona, hakujali. Moyo wa upendo tu ulimfanya akaamua. Jinsi moyo wa upendo wa Yusufu ilimfanya akasamehe ndugu zake, na moyo wa upendo wa Musa ilimsukuma tena. Neno la Mungu linasema hivi vitu vitatu vinatawala. Neno la kwanza imani, neno la pili ni matumaini, neno la tatu ni upendo. La charité. Mais la plus grande de ces trois, de ces choses, la plus grande de ces choses, c'est la charité. Ah, huruma. Upendo wa Musa inamupush. Wewe usaidie wewe ndugu zako. Uko nakula wewe. Sasa unakula wenzako hawakuli. Amramu anahangaika. Haruni anahangaika. Miriamu mwenyewe yeye alikuwa anakuja kukutazama. Yeye haiko hapa. Wewe unakula raha gani? Basi na gisi ilifika hata naku anaanza pigana kwa ajili ya taifa lake. Alikimbia akiwa na miaka 40, anaenda wapi? Anaenda Midiani. Midiani nako anafanya ko miaka 40 ingine, anarudia tena. Yeye mara hiyo anatumwa sasa, il va maintenant comme un messager. Mungu aliruhusu aende, Mungu alisahawisha kwanza kipindi fulani akimwandaa. Alipokuja alikuja na ujasiri mpya. Na wewe mpendwa, kuna wengine wanaweza waza unaisha, mwisho wako njoo ule, kumbe umekanyanga resort, ile spring imeshuka, saa itakupandisha, njoo watu wote watajua kwamba ni kweli Mungu alikuwa pamoja na wewe. Usinicheke kuwa leo haunioni. Usinicheke kwa leo niko katika hali ya kusahaulika. Najua Mungu ananikumbuka na wakati wake utashangaa utakapoona ananiinua, hata mdogo na mkubwa ataniona. Na itabiri kwa jina la Yesu. Amen. Basi upendo wa Musa, Wakorinto wa kwanza narudilia 13:13 Kifaransa. Wakorinto wa kwanza ni kwa imani Musa alitoka. Imani hii Wakorinto wa kwanza 13, hii vitu vitatu kiviona viko ndani ya ile imani ya Musa. Racine pivotante ni amour. Racine pivotante hii ni amour. Racine pivotante hii ni foi. Hii mizizi mitatu hii, lakini mkubwa huyu wa upendo huyu iko hapa, anajishimika kwa kuimarisha zingine, anazama. Kama hauna hivi vitatu, mpendo, hakuna kutafika na Ukristo wako. Mungu atusaidie. Musa akafanya hatua, akaenda. Na kisha alienda, akaenda naye anaingia museri des esclaves. Hapana tena des princes, anaacha kuwa prince. Biblia haisemi watoto wa Farao, lakini Musa anatoka ananawa mikono. Tangu leo mimi siko tena mtoto wa mfalme. Jua alikuwa adopté, il était adopté officiellement kama mtoto wa Farao. Musa anakataa adoption du péché, anakubali adoption de la grâce. Anakataa, sitaki tena, sitaki tena dhambi, sitaki tena utumwa, sitaki tena laana ya Misri, sitaki tena mateso, raha ya muda naikataa, maana hii raha ni ya laana, ni utamu wa dakika, inaweza kukupeleka shimoni. Naona kule mbele kuna kitu nimeandaliwa. Akawa amemuona Kristo. Amen. Basi hatua ya kwanza nilikwambia ni capacité de prendre Sa propre decision, mamlaka ya kujiamulia. Nilipokuwa mtoto mdogo nilisema kama mtoto, nilikula kama mtoto, nilivaa kama mtoto. Nilipokomaa niliingia mwenyewe closet, nikachagua mavazi, nikachuja maneno ya kusema, nikawa na mamlaka ya kusema ndio au hapana, sitaamuliwa na mtu tena. Amen. Musa akaamua kwa imani, na wewe kwa imani ufanye maamuzi makubwa, mfuate Yesu. Neno la pili, kujua ukweli. Kama haujajua ukweli, uko mtumwa. Na ndio maana zipo dhehebu zingi chini ya jua zinapiganisha anayejua ukweli. Usishangae hata anayekuongoza naye hataki ujue ukweli. Ukijua ukweli tu, supu inamkimbia. Ukijua ukweli tu unakuwa kama yeye. Ukijua ukweli tu atakosa na mada neno atafundisha. Sababu anajua kwamba uko pale, yawezekana hapa akikosea kuna moyo ameumiza, sababu yule mtu amegundua imeandikwaje. Usishangae kuona unachukiwa. Ukijua ukweli hautapendwa. Hapana. Kila mtu ataona kama najua mwalimu mmoja alikuwa anaambia mwanafunzi mmoja anamwambia, sijua nitaandaa mashindano je, test yangu sijua nitaiandaa kwa ajili ya mwanafunzi fulani. Anaangalia nitaandaa silabisa yote, nitaandaa mafundisho gani na ule mwanafunzi iko pale. Mbona yeye kila kenye ninajua anakijua, na japo ni mwanafunzi wangu. Wewe mwalimu utachukia yule mwanafunzi kweli? Au utamfanya kuwa rafiki yako? Ule ndio atakusaidia. Ukikosea anakuambia mwalimu, pale ulikosea herufi moja. Oh, asante rafiki yangu, asante. Errare humanum est, niko mwanadamu na mimi nikosea, asante. Na mnakomana, mnakomeshana. Na utumishi hivyo hivyo, ukipata mwenzako ambaye ana uwezo wa kuchukua silaha kama Daudi, jua kwamba yule atakusaidia kupanda viwango katika utumishi wako. Hapana kumwona njoo adui wa kuua kupatia sumu kesho. Hapana. Hapana. Nini mfikia Sauli kisha kumuua, no, kisha kumkimbiza, kisha kutaka kumuua Daudi? Nini kamupata? Aliuawa milimani. Na wewe ukiwa mtumishi ambao unataka uende mbali, jikaze, upende yule Mungu amekutumia kuja kukusaidia. Kujua ukweli. Ukweli ni neno la Mungu. Ukweli ni Kristo na haki yake, au Kristo haki. Yesu amesema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Njia ya kweli hapo ni Injili ya Yohana 14:6. Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Waniabudio kwa roho na kweli, waabudio halisi wataniabudu kwa roho na kweli. Rohoni, hakika ndani ya mtu mna roho, pumzi ya Mungu mpayo akili. Na kwa hiyo unapoabudu waabudu kwa roho na kweli. Kusudi upate uzima, jua njia ya kweli ni Yesu. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana 8:32. Tusome pale Injili ya Yohana 8:32. Jean chapitre 8 verset 32. Neno la Mungu linakuambia, linaniambia nini? Eti mutajua ukweli na ukweli utawaweka huru. Musa alipojua ukweli akajiamua. Aligundua ukweli na kuweka huru. Hautakuwa tena mtumwa, hautakomalia tena kwa, hautazeekea kama ulikomalia kwa Herode, kwa Farao, hautazeekea pale. Miaka inatosha, toka. Toka. Dada, toka, toka. Hii umri unafikia inakuwa ni umri wa neema. Utengeneze maisha yako na mume wako, muendelee mbele.
Baba hivyo hivyo, tengeneza na mke wako, muendelee mbele. Musa alipoeleza umri, mimi siko wa hapa. Ukweli ni kwamba wako wananizubalisha niangamie pamoja nao. Ukweli ni kwamba huyu mchungaji hataki niujue ili niangamie. Ukweli mchungaji huyu hataki nijue ukweli kusudi aendelee kunichukulia, kusudi anifanye mchanga wa kiroho. Mungu hapendi ubaki mchanga wa kiroho. Mungu anataka ukomaze ushirika wako, uhusiano wako na yeye. Amen. Huyu mtumishi iko pale, ana majukumu amepewa na Mungu kwa kukulea, lakini kukomaa, umsikilize na neno analokupa, neno likukomalishe, msaidiane na huyu mtumishi, umuombee na akuombee. Nyote mnapoingia kanisani, msherekee Mungu na kumwabudu. Eti mtajua kweli. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Je, ushakuwa affranchi? Au ngali mubuloko, ngali prisonnier wa mila, ungali prisonnier wa tradition na culture yenu, maintenance na pratique sociale, ungali toutes les pratiques sociétales, ungali lié tu pale pale. Mila yenu na yenye haipaswi kufanyika, na yenye ni laana katika maandiko, mngali mnaifanya. Sababu gani? Mnafungwa, hamjatambua ukweli, na ile ukweli ukiujua inakufanya kuwa rebelle en Christ. Ule anakuwaka rebelle, acha wakuite rebelle juu ya Yesu, acha wakuite mchawi juu ya Yesu, kuliko wakuite esclave uko tu ule ule tu. Haleluya. Na kwenye wewe sema amen, amen. Wako na kulaani amen. No. Wako na kudanganya ndio. Mwanakuambia hata usiabudu hapa. Mimi tu kocha ati usafiri utabakia tu na uko nafungwa kwangu. Nani kakuambia kwamba uko attaché, uko na alliance na mwanadamu? Mtajua kweli na ukweli taweka huru. Musa alipogundua ukweli tu akasema ndanze. Oya. Ndagi. Reka ngende ndagiye. Naenda. Nakei. Nabimi. Nabimi hawa, nabimi na kei. Il faut natika bino na sauver bomoi nanga. Il faut na mi sauver, na sauver bomoi ya sika. Il faut niende. Il faut niende hapa, miaka midogo hapa kutakuya gazabu ambayo itapiga, inabidi mimi nitoke hapa mbele hatari ingie. Musa hakuharibia nyoka zao za uchawi, walizipata tena, zilimezwa na nyoka ya uzima. Sasa plitare wanakuwa sasa waaveugle, wavuaya wote washakuwa aveugle. Nyoka zimemezwa na nyoka iliyowekwa juu ya mti ili kila atakayetazama asipotee bali apokee uzima wa milele. Kitabu cha Injili ya Yohana sura yake ya 3 mstari wake wa 15 na wa 16, aliyempokea asipotee, aliyemwamini apate uzima wa milele. Amen. Kujua kweli. Do you know the truth? Are you still bound? Uko mbandage zimoya hivi. Mbona vifungo vinakuzidi miguuni, mikononi? Mbona nakuona unazingirwa sana na kiburi? Hausiki yake, mimi ngana za ile mimi. Siku utatupwa motoni, utaingia uko na lio sharowana wewe wote. Ile mimi unaanza lupiga hivi na halutakuponya tena. Ile hali iendelee tu, mimi niko mwanaume, niko mwanaume. Wangapi wanaume washakazikwa? Wangapi warefu walishakazikwa? Wangapi wafupi? Wangapi wanene? Goliathi iko wapi? Iko wapi? Wangapi? Alikuwa shujaa. Samsoni iko wapi? Wavandame wako wapi? Na wengine wangapi? Wengine na wengine wako wapi? Uliowajua mashujaa wa boxer. Unaona mwanaume iko na kifua iko huku. Wangapi? Nani kifu inakataa? Mwanadamu gani aliye unene na uzito wa kiboko mbona anakufaka? Uzito wa nyani, uzito wa tembo, wa nani ni nani? Nani aliye na ushujaa wa simba mbona anakufaka?
Mbona hata eagle inakufaka ingawaji inapanda. Ile ikufundisha kumcha Mungu, kujua kwamba na mimi saa zangu na siku ndogo zinahesabiwa hapa. Jua ukweli ukawe huru. Musa alipojua ukweli akajirevolte, akasema oya, no more, no more. Hatua ya kwanza, mamlaka ya kuamua. Hatua ya pili, kugundua ukweli. Utajua kweli na kweli itakuweka huru. Ukweli ni Yesu. Ukimpokea Yesu kwa roho na kweli, utafanyika kiumbe kipya. Kama umezaliwa, pitia hatua za kukomaa, uache uji, ule vyakula vigumu, ufikie kupekenya mifupa za imani, uchukue uamuzi itakayokusaidia, na wenye dhambi wajue kwamba unawaacha. Na shetani ajue kwamba alikuwa anakufungia, ingawaje wewe ulikuwa mtumishi mzuri, lakini bado unafungwa na haka. Umeamua, unasema hapana, yatosha, niliipenda lakini naiacha. Musa akasema hapa ninapatoka, nilikuwa nakula kama mara tatu kwa siku, ninatoka hapa. Nilikuwa na heshima, ukivuka unapita kwangu unasujudu mpaka utafika kwa Farao unasujudu. Nilikuwa na heshima zote hapa, watu wote wanajua huyu ni mfalme kama Farao, huyu ile prince. Na alikataa kwa prince dans le royaume des aveugles, alikataa kuwa prince dans le royaume des pécheurs, dans le royaume des perdus. Tu es prince, quitte. Wewe njoo, washakapatia jina shujaa wao, toka kwa jina la Yesu. Amua uteseke pamoja na wacha Mungu kwa muda, ufikie mwisho mzuri. Mungu akubariki. Ninaongea leo pointi ngapi? Mbili. Ni ziko tano, lakini kwa hiyo umesikia, ubarikiwe. Fanya uamuzi mzuri na ujikaze, ujue mwenyewe anakuficha ukweli, maana anataka akuzike. Mtu anaweza kuambia hii ibakie siri yangu mimi na wewe. Kila mwana atakwambia vile jua anakuzika. Mume wako, mke wako asijuake hii anakuzika, unaishi tu lakini ushakazikwa. Hakuna siri. Hakuna siri. Darubini iko juu. Kamera de surveillance ni jicho la Mungu. Mungu ana macho saba, inaona kila jambo. Za roho, hapana hizi za mwili. Wewe unajificha, ukijifunika hivyo na wazi unajifunika. Jicho la Mungu. Ulimwengu iko hapa kwa mkono wa hapa. Sio naweza kuonesha ka kitu gani, njoo uone. Ha? Hata hapa hao wenyewe walikuwa kwa mwezi, walirudia na ushuhuda wakasema hapana, yuko Mungu aliyeumba haya yote. Wewe ni nani? Uko kama sisimizi, uko je mbele za Mungu kusudi ujitape na ujivune. Lakini nakwambia ujumbe mmoja, Mungu anakupenda. Na kama unataka uinuliwe, shuka. Amen. Ile tu. Kushuka ni kutubu. Kushuka ni kujitambua. Ni kuamua na kujua ukweli. Ukweli ujisikie kwamba oh, mimi siko tena huko. Wanakuita bwana, mbona hisi kwa hutujali? Mimi siko tena ndani ya hiyo chama. Mimi nimekuwa wa Kristo. Nimekuwa hapana Mkristo. Na mimi niko Mkristo kama jina, lakini niko wa Kristo. I belong to Christ. Galatians chapter 5. Galatians chapter 5 verse 24. I belong to Christ. I am born again. I am a child of God. Basi I am a newborn. I am transformed. I need to grow up in faith. That's why I need to make a step ahead. I decide after I have known the truth. Basi step yangu ni kujisove, nikimbilie kwa Yesu, maana hapa wote hawa tunaoona wanajitapa wataangamilia katika bahari, ziwa la moto linawasubiri. Aha, angalia gisi jeshi la Farao na jeshi lake waliangamia wote. Mungu akupe neema ya uzima katika Kristo. Amen.